Hey, yawa ndugu yangu yawa. Huh?
Maisha imekuwa ngumu sana.
Maisha imewalemea hadi mkafungiwa nyumba ya 3000 bob.
Na amefunga.
Imagine.
Hey, nyinyi mkae tu hapa kidogo lakini
Tangu huyu kazi iishe, pia mi kazi ikaisha. Tumekaa like one month.
ina happen, ina happen. Hata sisi kuna venye tunalemewa lakini ni tuna push tu.
Eh.
Lakini bwanangu ndo sasa siko sure kama atakubali. Unajua anakuanga kisirani, si wewe unamjua.
Aki please ongea naye.
Namjua lakini unajua ukiongea na yeye kila kitu itakuwa tu sawa.
Please
Hmm?
Nitajaribu mi.
ongea naye umconvince aki.
Ah, mi naye nitamjaribu.
Aki, hata kama ni kulala chini, hata msitupe blanket.
Eh. Hakuna haja niteseke na uko hapa yawa. Hmm?
Aki please.
Unaona huyu hata kama nikufua, mimi nitakuwa
Hey, yawa.
Nitawafulia.
nawapikia, itakuwa tu sawa.
Oh, usijali, wacha akuje then tuone haya maneno. Though anakuanga mtu hey, yawa.
Hmm?
Anakuanga mtu mwenye we
Aki.
Alienda mbali?
kazi yake si anaendaga tu kibarua hapo. Leo walienda huko Mtindwa.
Oh.
Nadhani walienda Mtindwa.
Si tutasaidiana hata kama ni tunaenda huko place anafanya kazi, tukipata tunasaidia tu budget.
Hatutakaa sana.
Eh, by the way unaweza enda na
Once huyu amepata
Mimi ni
yeye.
kazi ni hivyo.
mwanaume, naweza koroga.
Eh, huyu wa hustle na pia
Eh.
Eh,
wewe tuende tufue.
Mm?
tufue.
Eh.
Wacha akuje tusikie. Yeye ndiye anakuanga kisirani. Wewe unamjua vizuri sana.
Namjua lakini ongea tu na yeye, unajua wewe mnaelewana.
Sijaikaa na yeye sana.
Eh?
Hata ndo huyu anakuja. Nilikuwa nataka kumpigia na ndo huyu hata.
Oh. Ya si akubali ya.
Unyenyekee tu, mnyenyekee. Ah.
Lensa, kwani uko na wageni?
Na hiyo ni nini na nini? Unaingia tu hivi na kitu inalipuka.
Si hawa sasa, si unajua hapa wezi wanakuanga kila saa.
Oh.
Si labda wezi wanapiga bunduki.
Hey, imenishtua.
Habari zenyu madam?
Kwa wazima.
Hey,
Salama.
Huyu ni kazini wangu ule, Omolo.
Kazini wako mgani?
Omolo.
Huyu ndio Molo yule alikuwa anakupigia simu.
Eh.
Molo wewe ndio unatongoza bibi yangu.
Ni mimi. Siwezi mtongoza, ni kazini yangu, anamtongoza aje sasa?
Huyu ni kazini wangu. Na huyu ni bibi yake.
Sinamjulia tu hali.
Wamefungiwa nyumba huko nini.
Umefungiwa nyumba.
So
Mmefungiwa nyumba. Mmekuja kuomba nyundo ama nini?
Tumefungiwa nyumba bana.
Hapana, sasa venye wamefungiwa, akasema juu mimi niko hapa na mimi ni dada yake, akuje akae yake akaekae kidogo, anaweza enda hata na wewe kibarua.
Ndio wamekuja. Akae wapi?
Si waishi hapa kidogo ama?
Ndugu yangu umefungiwa nyumba, the big question tonight, umefungiwa aje? Ni kama umekuja kuomba nyundo juu mimi ni mtu wa kibarua, uende uvunje nayo ama madam, mmefungiwa nyumba aje?
Ah. Shemeji. Rent.
Hawajalipa
Hatujalipa
Hatujalipa rent.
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 Huyu kazi iliisha, pia mi kazi ikaisha.
Kazi yangu iliisha na tuliongea na yeye 3 months sahi.
So tumefungiwa.
Sasa mama akaweka padlock.
Sasa huyu kazini yako angekuwa anaishi Nairobi, mungeenda wapi? Hiyo ndio the big question ingine.
Unajua sasa Mungu alishapanga.
Baby yawa. Si sasa naishi yawa.
Hmm?
Unajua hizi kiherehere ndio zipendangi kwa maisha yangu.
Ako karibu.
Kama umefungiwa nyumba, wewe ulikuwa unaoa kama hujakuwa stable kwa nini? Wewe unaolewa na mtu anafanya kazi ya inaisha.
Si hivyo. Kazi imeisha, hata pia mi nilikuwa kazi.
Inaisha aje?
Babe, si kazi huisha yawa.
Huyu hata wiki nimuona hakuwa anafanya kazi ya maana.
Ona kazi za hapa Nairobi.
Si ulikuwa unafanya kibarua? Kibarua weza.
Kazi za hapa Nairobi unaweza amka.
Ilikuwa kibarua lakini ilikuwa kila siku lakini
Kibarua weza ama kibarua unaacha peke yako?
huwezi wacha. Huko place ndio iliisha.
Bwana, wacha kuniletea hiyo mdomo bwana.
Huyu alikuwa anafanya kwa ofisi ya county government yawa.
Ofisi gani? Sasa anakuwa anafanya ofisi gani? Unajua watu wanafanya kwa ofisi ya serikali.
Huyu alikuwa anafanya kwa county government yawa. Eh, si
Na hujui ofisi ya serikali mali iko, muende mulale huko.
Ya serikali. Kazi iliisha. Eh?
Iliisha, si uende kwa ofisi ingine hata ya Nakuru.
Iliisha.
Si government ni government.
Shemeji hawa.
Ona kazi ya Nairobi unaweza amka leo, kesho upate imeisha.
yawa.
Mbona unamuka leo? Si ulale mpaka kesho ndio isiishe.
Si eti
Ama mbona ni lazima ulale uamuke leo yenye inaisha?
hatukai sana, hata ya wiki ama mwezi.
Ukai sana ukai sana na unajua mali mtatoa pesa ingine.
Usiongeleshe wageni hivyo.
Mimi sipendi hasara bwana. Ndio nimetoka Mombasa jana nimekulwa pesa nimenunua jini kumbe ni paka.
Si uwache akae. Eh, yawa.
Sasa bado umesabebana na makazini wako wenye you are not even a blood brother.
Si
Shemeji, mimi naweza lala hata hapa chini tu. Haina shida.
Hapa chini sio shida, shida ni ukisalala kisha unataka kukula nini?
Nalala chini. Si tunaenda kibarua na wewe.
anaweza enda na wewe hata kibarua.
Unahusia mimi sipendangi mtu anafuatilia maisha yangu.
Na mi hata naweza fanya kazi yoyote, hata naweza wafulia hata.
Kazi tu, eh?
Hakuna mambo na kufulia. Unafulia hizo nguo unafua ni ziko wapi? Si tuko na nguo tatu tatu. Unataka kufua nini?
Hata tuwapikie, eh?
Umekuja hapa kung'ara, utakuja kuleta challenge hapa kidogo kidogo, nikitaka kuona hapa bibi yangu pia hapa. Takuja hapa tio naangalia.
Haki kweli. Sasa tumefikishana hapo.
Hapana, mimi sipendi hiyo mchezo. Kama umefukuzwa kazi ulikuwa unafanya kwa serikali, unaenda hata Homa Bay huko unatafuta ofisi ya serikali, una nini?
Hana hata hiyo fare.
Si umupatie, si ni ndugu yako. We mdomo tu ni.
Shemu, hebu ongea na yeye.
Hakuna sema hapa.
Mimi siwezi kuja hapa na bibi yako ati unataka kulala hapa, unalala hapa aje?
Si uwache walale tu one week.
Walala hapa aje?
Hata siku moja tu.
Ona,
One month, one
Saizi ni jioni, mvua inakuja.
Hapana.
month yeah, akitafuta fare.
ona, babes, nilikwambia tuende ushago.
Hakuna uchago.
So ushago fare iko wapi? Fare iko wapi?
Enda uchago.
Huyu ndiye angenisaidia.
Ungeambia mtu auze kuku hapo.
Eh?
Wanaume ni wengi, tafuta mwingine, amesha kutengeneza, unaweza pata
Mimi
Wewe ingekuwa
mwingine haraka.
nilimpenda venye ako hivyo.
kazini wako amelemewa, si unge nini?
Mpate basi, mpende basi, muende mpende huku kwa mtaro nje huku mukae lale kwa mtaro.
Pia ungefurahia mtu aambie bibi yako aachane na wewe.
Bwana endeni, enda ulale kwa mtaro nje. Hapa sio nikiambia.
Ingekuwa ni kazini wako, si ungekubali aishi hapa?
Kazini wangu hawezi kuja kwangu, wananijua, they know me very well. They do they do before they do does. Na niambia ati umefungiwa nyumba unakuja. Si hata blood brother, kazini wa mbali, kazini wa mbali. Kazini wa mbali anakuja hapa nilale hapa.
Si tuna share blood, si tuna share blood.
Umekuja mpaka na bag. Hiyo blood share tu mpaka huko kwenyu. Hii dunia ni ngumu, maisha ni ngumu, si mambo na kushare blood, ni mambo na
Ah, shemeji.
Sasa tutafanyaje?
kuishi.
Shemeji, tusaidie hata na fare basi ya kufika ushago.
Hakuna fair na mimi
Juu saa hii ni late,
Eh?
sina hiyo time yenyu.
time imeenda. Kama huyu amekataa.
Fare. Inifikisha hata Nakuru tu peke yake.
Unatoa pesa gani unawapatia?
Si uwache ni wapee fare.
Unatoa pesa gani?
Eh, tusaidie na fare basi.
Sasa unataka walale nje
Wewe
Ona, wacha
pia.
hukuona dalili kazi ikienda kuharibika?
tupe fare tuende.
Si mtu anaonanga dalili vile boss anakutreat.
Ujuangi. Huwezi ona.
Mpatie hii bag nimpe pesa.
Wacha hiyo mchezo yako.
Pesa iko hapo pesa.
Mimi sikuzaa mtu hapa Nairobi. Utaniletea shida. Last time brother yako alikuja huko tufuata nyumbani akatupeletea Sara. Sasa hivi umeleta wengine.
Hebu tuende.
Mimi siwezi lea five grown up.
Sasa unataka aende alale nje kwa mtaro surely.
Alale kwa mtaro na bibi yake. At least uko na bibi, hata ukilala kwa mtaro mvua inanyesha hutasikia baridi. Uko na joto, physical joto.
Fare, fare tu. El Nino sasa
Ona,
Si uwache niwape fare basi
Una uniambie.
ungekuwa nyinyi si tungewakaribisha tu vizuri.
surely.
Siwezi enda, mi najua mali naweza enda. Mimi siwezi fungiwa hapa.
Sawa.
I'm the original owner. Acha kunileta.
Ya dunia ni mengi.
kuzo fare yawa.
Ya dunia naye ni mengi. Ya dunia ni mengi sana, hata hii yenyu ni kidogo.
Utaona tu.
Tumia.
Oh,
Hatukuja kwa
Wacha niwa.
hakuna pesa utatumiwa ndugu yangu.
ubaya, wacha tuende.
Babes, tuende tu.
Nakuja hapa we ni mrefu na huna hata pesa.
Kuzo.
Pesa mkilipwa hapa end month mnakula tu, mnakula tu.
Asante.
Sawa, tutaonana.
Nguo ndio mmefunga, mko na nyuma mzuri ati oh. Urefu ndio umeweka mbele na huwezi fikiria maisha yako. Kuja hapa ni kazi. Acha kuniletea watu ni huyu ndio Mola mwenye alikuwa na sijui siko sure hata kama ni kazini yako.
Yeye ndo alikuwa ananitafutia kazi ng'ambo.
Hata labda ni ex.
Si alikuwa ananitafutia kazi huko ng'ambo.
Hata labda ng'ambo gani wewe anaweza mtu anafungiwa nyumba anatafuta pesa ng'ambo. Mimi hiyo kierere yako sipendi.
Huyo alikuwa anafanya kwa county government, ameishiwa tu na kazi.
Wacha kuleta tu watu hapa ovyo ovyo. Hii nyumba ni ndogo na chakula yangu imenitosa na bibi yangu. Hata sisi tunakosanga hapa. Hata sisi hatujalipa hii.
Si anaweza enda na wewe hata nini kibarua surely.
Anaenda na mimi ndio aanze kuuliza vitu za hakuna taki mambo na mwanamke hapa.
Na huyo mwanamke wake aende na mimi tufue. Eh.
Kuna wanawake wawili sasa hii ukienda kufua upate huyo mwanamke hapa tumekaa hapo.
Kwani wewe kila mtu kitu yako ni moto moto gani yenye huwezi ona mwanamke mbele yako?
Utasema aje? Nani amesema mambo ya mwanamke?
Na si wewe ndio umesema nikitoka nikuje nikupate na yeye.
Nimpate yeye akikaa hapo utasema aje?
Na si hata alikuwa amekaa hapo.
Mimi sipendi hiyo kierere ya kuita watu. Hiyo kierere ya kutaka kunimaliza kwa hii nyumba. Juzi unajua kwanza wewe juzi nikienda Mombasa unajua ni karibu unimalize. Unataka unimalize ubaki na mali yangu hapa ndio ufurahie.
Nikumalize aje?
Juzi nimekwambia unipakie sabuni na gunia ya kuoga uniweke kwa bag nikienda Mombasa.
Nilikuwa nataka kukumaliza aje?
Wewe ukaweka kwa karatasi ya brown. Nikipika kwa SGR hiyo umbwa inadhani nimebeba bangi. Unajua imeleta commotion. Unajua imeleta commotion SGR.
Yawa.
Mpaka polisi KDF wametolewa Baringo wanakuja ati oh SGR imevamiwa.
Hiyo ni nini hiyo ni?
Unataka kunimaliza. Na hiyo nywele iko na kunguni. Wewe usiniletee mdomo. Unataka kunimaliza, nilikwambia unipakie tu nini sabuni na hiyo nini ya kuoga.
Sasa nikiweka hiyo kitu kwa gazeti na kumaliza aje?
Mbona unaweka kwa karatasi ya brown? Unajua zile umbwa za SGR zimetrainiwa zinajua.
Sasa sabuni si ni sabuni tu, kama imetreniwa sinafaa ijue hiyo si bangi.
Imetrainiwa ikiangalia karatasi ya brown najua huyu amebeba bangi. Unataka kunimaliza? Sasa umeleta kazini yako hapo, wakuje wafyeke vitu. Mnataka kuiba vitu pole pole.
Sasa kuna kitu gani hapa ya kufieka yawa? Ama kufieka ndo mi sielewi.
Kwani umekaa chini, si umekaa kwa kitanda?
Hii kitanda mtu anafieka.
Waterbed. Waterbed.
Hii waterbed mtu anafieka.
Hiyo ni waterbed yenye utatembea hata state utapata.
Hii ni waterbed.
Na nataka kunimaliza tunanipakia sabuni na karatasi ya brown ndio nisikwe. Mimi siwezi sikwa. Mimi mama yangu anaomba. Ndio huwezi nimaliza. Kuja hapa na kazini yako mnakoja hapa.
Kama mamako anaomba si ndio hiyo
Niishi na mtu mrefu kwa nyumba mwenye amenishinda na urefu na mimi ndio namaliza.
Eh.
Nikipika hapa chakula tangu chakula ifike kwa hiyo tumbo cha amekula mingi mpaka sijui ni gunia mzima.
Yawa.
Siwahi leta hiyo kierere. Hii Nairobi kusikuwe na roho safi. Ni uchumi ndio tunaangalia. Tunaangalia budget, sio roho safi. Roho safi peleka kwa kanisa. Siniletee midomo. Hata pastor saa hii siku hizi huibia watu. Siniletee.
Tumeleta na usiwahi leta mtu hapo kwa nyumba yako. Nani watu wa kwenyu tu kila saa, wa kwenyu tu kila, watu wa kwetu hawajai kuja hapa. Uko na mdomo, kaa tu, kaa tu bwanako nene.
Wewe ndugu yako ya US anakujanga hapa. Ndugu yako ya kwani huyu alikuwa naenda kukuja na endi?
Anakujanga na anaenda. Akikuja hapa si at least hata na yeye si anakuleteanga vitu.
Hao wenye anakujanga wenye unasema wanakaanga, si pia hao wanakaa.
Kazini yako mgani asai leta kitu hapa? Mimi ndugu yangu at least hata kama hajaleta, but analeta kizungu.
Alileta nini? Analeta kizungu, watu wanaweza kula kizungu wakati wa njaa.
Wewe hiyo kizungu anasemanga si mnaona tu kwa movie. Unaniambia nini wewe? La. Usiwahi kuja hapa tena.